Shetani hashughuliki na mwili wako. Shetani anashughulika na roho yako. Na kwa nini leo unasikia ujumbe huu hali ya kuwa mwili wako unauma sana, mwili wako una shida nyingi sana, mwili wako una mateso? Wakati unasikiliza anavyoanza, unaona kana kwamba anachokieleza hakifanani na uhalisia wako, kwa sababu mwili wako una mateso. Wakati mwingine huwezi kuinuka, lakini jinsi ya kujiponya ndivyo anavyokuletea leo ujumbe huu kwamba utajiponya kwa namna gani, utajisaidia kwa namna gani, na ikiwa shetani amekufanya kuwa mgonjwa, umelala huwezi, amekufanya kuwa maskini huwezi kabisa, mambo yamekuwa magumu, umewahi kukamata pesa lakini sasa huna pesa, mambo yamekuwa magumu kweli kweli. Sasa ni kwa namna gani ujisaidie? Ujumbe huu utakusaidia kwamba shetani unayepambana naye ni kwa namna gani unapambana naye, na ni kwa nini unapita mahali pagumu na kuinuka uwezi. Ni kwa sababu kanuni unazozitumia kuinuka sio kanuni sahihi, kwa maana unatumia kanuni ya mwilini kuinuka kukusaidia kuinuka. Wakati huo anayekushambulia hakushambulii mwilini, anakushambulia rohoni, matokeo yanaonekana mwilini. Sasa wewe unapambana matokeo au pambana na chanzo cha tatizo. Manake tatizo lina chanzo, na chanzo cha tatizo lako kipo katika ulimwengu wa roho, kipo ndani pasipoonekana, ambapo wakati mwingine waganga wameshughulika lakini hawajaweza kusaidia, wameshughulika madaktari hawajaweza kusaidia, wafariji wametokea wakusaidia lakini bado hawajaweza, kwa sababu aina ya matatuzi ama aina ya vile wanavyoshughulika na tatizo lako ni katika mfumo ambao hauwezi kukusaidia. Sasa leo ninakuletea kitu kikusaidie kwamba shetani anahitaji nini? Shetani anahitaji kuangamiza maisha yako, na katika hali ambayo hujui jinsi gani utaweza kujisaidia. Nimekwambia shetani anashughulika na roho, lakini pia nikuletee kitu cha muhimu sana kuelewa zaidi kwa kina kwamba kila kitu kinachoonekana katika ulimwengu wa mwili, kila kitu kinachoonekana katika ulimwengu wa mwili kinaanzia katika ulimwengu wa roho. Unapoona jambo lolote liko mahala fulani, unapoona tatizo mahala fulani, unapoona wakicheka watu mahala fulani, ni kwamba kile kicheko hakijatokea tu, kuna namna kimesababishwa katika ulimwengu wa roho kikadhihirika mwilini. Ukiona watu wanalia mahala fulani, kile kilio hakijatokea mwilini ama hakijaanzia mwilini, kimeanza katika ulimwengu wa roho, kwa maana huko ndipo kuna sosi ya kila jambo ambalo linaonekana duniani. Kila jambo unaona duniani limeanzia katika ulimwengu wa roho, limetokea katika ulimwengu usioonekana, likadhihirika katika mwili, kwa maana huko ndiko mwanzo wa kila kitu chenye uhai. Sasa basi, kwa kujua hivyo basi, ni nguvu peke yake ya Mungu yenye kuweza kutatua matatizo ya kiroho. Ni nguvu peke yake ya Mungu yenye kuweza kukufanya kuwa mtu mwingine kabisa, yenye kuweza kubadilisha hadithi ya maisha yako. Na wakati mwingine aina ya matatuzi ya tatizo lako ni kana kwamba mtu asiyeona uhalisia ataona kana kwamba unateseka zaidi, ama ndo mwanzo wa tatizo, ikiwa ndo mwisho wa tatizo. Kama leo ninavyokujulisha leo kwamba Bwana Mungu aliye hai amenituma ili kutatua tatizo lako, amenituma ili kuharibu lile agano ambalo limefunga maisha yako, ambalo lipo katika ulimwengu wa roho. Amenituma ili kuondoa lile teso ambalo limekufanya kuwa mtu dhaifu sana, limekufanya kuwa mtu uliyelala uwezi, limekufanya kuwa mtu ambaye ulikuwa na muonekano mzuri wa kimaisha, ulikuwa na mbio nzuri, watoto walikuwa kila na kufurahi, mke alikuwa akifurahia vizuri, lakini leo imekuwa shida, hata imeleta magomvi nyumbani kwako kwa sababu ya hali ya uchumi kuporomoka. Mungu aliye hai atakurudisha kwenye nguvu yako, kwa maana yeye ndiye aliyekufanya mwanzo, lakini adui akaja kuondoa kile ambacho Mungu alifanya ndani yako. Sasa Mungu wa mbingu na nchi anakupa nguvu tena.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.